Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote,
milele milele. Amina. Kristo Mfalme, tunakualika tena katikati yetu, useme nasi, tubariki, utuponye, utufungue, utulinde, utupiganie zaidi, tupate kuelewa ya kwamba wewe unatenda mambo yako kwa muda wako, hauharakishi wala uchelewi, unakuja kwa muda unaofaa. So naomba siku ya leo Bwana ukatupa neema ya subira ambayo ni tunda moja la Roho Mtakatifu, ili tukielewa haijalishi muda gani, kile kinachokuwa cha maana zaidi ni kuwa kwenye uwepo wako na kwenye wokovu wako, kwa maana wakati ufaao utatufikia katika hali zote ambazo tunapitia, utatupatia ushindi hapa duniani, ndio mwisho wetu naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. So kwa majina kama nilivyosema, naitwa Steve Mbugua Thoithi wa hapa hapa Holy Ghost Cathedral. Nampenda Yesu sana. Yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu, kimbilio, tegemeo, msaada. Yeye ni kila kitu kwangu. Na leo natamani kuzungumzia kuhusu haijalishi muda gani. It doesn't matter how long. It doesn't matter how long. Haijalishi muda gani. Ni mara nyingi unasikia watu wanakuuliza, hii shida yangu nimepitia muda huu wote itaisha lini? Sio maswali mnayasikia? Hata pengine mko naye hapa. Hii yangu imekaa kwa muda mwingi sana, hii hali yangu iko hivi. Lakini leo nataka kufundisha nikisema haijalishi muda gani. Kitu muhimu ni kubaki kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kitu muhimu ni kubaki ndani ya Kristo. That is the most important thing. Na kweli tunapobaki ndani ya Kristo, hata inafanya ule muda unapungua. Ule muda unapungua. Wana wa Israeli walikaa jangwani miaka 40, safari ambayo ilikuwa ni ya siku 40, kwa sababu walikuwa kwenye manunguniko mengi. Ndio maana walikaa pale sana. Kama wangekuwa na manunguniko, wangekuwa wamekaa ndani ya Mungu 40 days, wangefika nchi ya asali na maziwa. Lakini kwa ajili ya kunungunika kama wewe na mimi, kila saa unauliza shida yangu itaisha lini? Mungu anaona hatumwamini, ndio maana shida zinaongezeka na tuko muda mrefu zaidi. Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 22 na 23 inakueleza ya kwamba subira ni tunda la Roho Mtakatifu. Patience is a fruit of the Holy Spirit and patience is a virtue. Ni one of the most important virtues. Ni tabia, si virtue tutasemaje kwa Kiswahili, ni tabia moja ambaye ni ya muhimu sana, kuwa na utulivu na uvumilivu na subira. Ni tunda la Roho Mtakatifu. Hebu tusikie yale matunda ya Roho Mtakatifu kwenye Wagalatia hiyo. Mungu anasema nini kwa mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu? Mtu ambaye amebatizwa haongozwi na mwili, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Subira haitakuwa ni kama mzigo, itakuwa ni ukawaida, itakuwa ndio Ukristo huo. Hebu soma ndugu yangu.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Katika mambo kama haya hakuna sheria.
Katika mambo kama haya hakuna sheria. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Hakuna sheria, wala si Kenya, wala si Uganda, wala si Afrika, wala si Amerika, wala sheria ya mbinguni itakukamata kama unaishi ya matunda ya Roho Mtakatifu.
Hakuna sheria. Nani atakuweka gerezani kwa sababu wewe ni mtu mwenye upendo sana, upendo wa kweli, mtu mwenye amani sana, mtu mwenye subira na uvumilivu sana, mtu mwenye kiasi? Haya matunda ndiyo ya Roho Mtakatifu, na hakuna mahakama utakayopelekwa kwa ajili ya matunda. So unapokuwa na subira ni tunda nzuri, uvumilivu ni tunda nzuri, kwa sababu inamaanisha hata kwenye shida hauondoki kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu, bado unaelekea mbinguni. Ndio maana Kristo anasema, neno la Mungu linatuambia kwenye Isaia 43 ya kwamba hata mnapopita kwenye mito hamtamezwa na maji, kwa maana yuko pamoja na wewe. So kwenye ile tamu inapitia wakati huu, muhimu ni kuelewa kwamba Mungu yuko pale pamoja na wewe. Kwa hivyo kuwa na subira. Angekuwa amekuacha, unaweza kukosa subira. Hajakuacha, hata kuacha. Yeye ni mwaminifu unless wewe muache, lakini yeye hawezi kuacha kamwe. Hata mkipita kwenye moto, anasema hamtauguzwa, kwa sababu atakuwa pamoja na wewe. So the most important thing ni kubaki ndani yake naye ndani yako. Liwe liwalo, shida iwe, raha iwe, utajiri, umaskini, magonjwa, afya, ubaki ndani ya Kristo ndio the most important thing. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele amina.
Waisraeli nimewambia walichukua miaka 40, safari ya siku 40 kwa ajili ya manunguniko, kwa ajili ya kukosa subira na uvumilivu. Ndio maana waliangamia kule jangwani. Wale wote ambao Mungu aliwaambia nitawatoa Misri niwapeleke Kanaani, Biblia inatuambia hawakufika kwa sababu imani yao ilikufia jangwani, wakanung'unika, wakakosa hili tunda la subiri na wakafa kule jangwani. Lakini wawili ambao walikuwa waaminifu, Yoshua na Kalebu, na wale watoto wadogo waliozaliwa kule jangwani miaka 20 kurudi nyuma, hao ndio waliingia nchi ya maziwa na asali. Na tunaambiwa ya kwamba ukisoma Yoshua 21, Yoshua 21 mstari wa 43 45, hebu tusikie neno linasema nini? Yoshua 21 43 hadi 45. Ilikuwaje kwa wale ambao walikuwa na uvumilivu, wale walikuwa na subira, wale walikuwa na hili tunda ambao walijua it doesn't matter how long, haijalishi muda gani, Mungu bado atatimiza nia zake na ahadi zake. Ahadi za Mungu ni ndio na amina, hazibadiliki, ni ndio na amina. Kwa wale wanakuwa na tunda la uvumilivu na subira, wanabaki ndani yake, hakika alichoahidi utakipokea. Hebu tangaza ndugu yangu.
Anasema, kwa hiyo Bwana akawapa Israeli nchi yote aliyokuwa ameapa kuwapa baba zao, nao wakaimiliki na kukaa humo.
Aliwapa nchi yote, sio nusu. Alichoahidi amekamilisha kwa waliokuwa waaminifu na subira. Aliwapa nchi yote ambayo aliahidi na mambo yote akawapa na amani. Hebu endelea.
Bwana akawapa pumziko kila upande, kama vile alivyokuwa amewaapia baba zao. Hakuna hata mmoja wa adui zao aliyeweza kusimama mbele yao. Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao.
Alichoahidi alitenda. Hata sura wimbo unasema hivyo, akiahidi atatenda, mtumainie Bwana. Hadanganyi, ahadi zake ni za nini? Za milele. Alichoahidi hakudanganya, hajawahi danganya, hatawahi danganya. Ndio maana Yesu akija na kuambia mimi ndiye kweli, sidanganyi. Ndio maana ahadi zake zinatimia kwa wale ambao wako na subira, hili tunda la kujua kwamba haijalishi muda gani, the truth is and the fact is atakamilisha. Sasa uliza mwenzako, wewe unajali muda ama ikamilike? Sasa shida yetu ni kwamba tumeiga mambo ya dunia sana, staili ya dunia sana. Nataka mambo yatendeke kwa spidi yetu sisi, na hapo ndio shida ipo. Tunavunjika moyo kwa sababu nataka yatendeke kwa spidi yetu sisi. Ndio maana siku hizi watoto wadogo wanamaliza form 4, anataka kuwe milionea na mwezi mmoja. Hamna subira. Na ndio maana wizi ni kawaida, kwa sababu njia gani utafanya kazi uwe milionea na miezi miwili? Hakuna, unless uibe. Hamna tunda la subira. Watu wanataka mambo yatendeke pap kama maji. Hata watu wakija kanisani kwa Yesu ataka aombewe, hiyo ni kama mganga, itendeke apate ya kwake ya kwenda.
Haji kwa Yesu kwa sababu yeye ni Mungu, anakuja kule mikate aondoke. Sasa hapa tunaona Yoshua na Kalebu waliokuwa waaminifu, ahadi zote ambazo Mungu aliweka alikamilisha, haijalishi muda gani. Mungu hadanganyi, anakamilisha kwa wakati ufaao. Tumsifu Yesu Kristo. Aliwakamilishia kila ahadi kama alivyosema, sababu yeye ni amina, hadanganyi. Angalia Yusufu, anaambiwa na Mungu kwa ndoto, ndugu zako, wazazi wako watakuinamia. Wale wanamwonea wivu wanamuuza. Kwanza wanamtupa kwenye shimo, wanataka kumuua, wanamuuza kuwa mtumwa. Kwa nchi ya utumwa ndio ahadi inakamilika. Sasa wewe leo upewe ahadi hapa Kenya, uambiwe mama yako, baba yako, ndugu zako watakuinamia, alafu kesho Alshababu akuje ubebe uende Somalia. Nasema Mungu alidanganya. Jamaa ameenda kule nchi ya utumwa, nchi ambayo hakuna mtu anayejua Mungu wa kweli, nchi ambayo ni giza, lakini taa yake iliendelea kung'aa, haikuzima. Alibaki kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hata wakati anafanya kazi kwa yule Potifa, mke wake anamtamani, anataka kulala naye, akamwambia mimi kamwe siwezi tenda dhambi, kwa sababu nikitenda dhambi nimevunja agano la Mungu. Anabaki mwaminifu. Yule mama anamkaba kwa nguvu, anakimbia, anawacha koti nyuma, anawekelewa uongo, anafungwa gereza zaidi ya miaka 2. Haujatenda dhambi, haujafanya makosa, unawekwa gerezani miaka 2. Bado utamsubiri Mungu ama Mungu amekawia sana? Hapa kuna watu huwezi lala sel siku moja, utatumana kuhongana. Jamani, tafute, unataka 100,000 tu. Huyu jamaa alifungwa miaka 2 zaidi, amekaa gerezani, amepewa kipawa kingine, kwa maana Mungu hadanganyi, lazima atengeneze njia. Anatoa tafakari ama anatafsiri ile ndoto. Yule mfungwa mmoja anafunguliwa, baadaye Mungu anafanya mfalme anapata ndoto, hakuna mtu akutafsiri. Huyu jamaa anamwambia mfalme, kuna kamfungwa huko ndani kanaweza kutafsiri. Mfalme anashangaa, mfungwa tena, mtu ambaye hana maana. Anatumana mfungwa aje, anakuja amefungwa pingu. Mfalme anamwambia, nasikia wewe unajua kutafsiri. Ndiyo mfalme, si kwa uwezo wangu, ni Bwana aliye juu ambaye haijalishi muda gani. Anamwambia ndoto yake na tafsiri. Mfalme anamaka, anashangaa, anasema sijaona hekima kama hii. Nani mwingine anaweza kuweka mradi huu ufaulu vizuri bila hekima kama hii? Ni huyu kijana peke yake anaweza. Askari, mfungueni pingu. Anatolewa, anaogeshwa, anavalishwa, anaambia watu, kuanzia leo baada yangu mimi hakuna mwingine, huyu ndiye ananifuata. From a prisoner to a prime minister. Wanaanza yes sir. Haijalishi muda gani, anainuliwa na Mungu. Ndugu zake wanapata njaa kule, wanakuja nchi ya utumwa mahali ndugu yao yupo, wanakuja kumpigia magoti, kunyenyekea. Yanakumbuka, Bwana alisema, haijalishi muda gani. It doesn't matter how long. God will fulfill his promises to the last point. Haijalishi. So hii mambo ya Mungu amechukua muda sana, ni ya kwetu. Mungu hachelewi wala harakishi. Ambia jirani yako hata harakisha kwa ajili yako. Mungu atakuja kwa wakati wake. At the right time God will come. Atakuja kwa wakati wake, kwa maana yeye ni Mungu ambaye hachelewi. He comes on time. Ajua jana nilikuwa na share nikakumbusha ndugu zangu ya kwamba Januari 2 nilikuwa natoa somo ambalo liko kwenye mtandao wa YouTube nasema The New Dawn, pambazuko jipya, wengine mlisikiliza. Na nilipokuwa natoa hilo somo sikujua yale mambo ambayo Mungu anapanga. Kuanzia Januari 2 mpaka leo mambo mengi yametendeka kwa maisha yangu. Tena mengine mazito sana. Kuna wengine mnajua yale nimepitia. Nilisema nitakuja tafuta muda ni share. Mitego mingi, shida nyingi, mambo yanakuja, unaangalia unashangaa. Lakini Mungu ni wa ajabu. Anasema watu wapitie shida gani, atapita na wewe. Bora hakuachi usipomwacha.
Tumsifu Yesu Kristo. Na nimekuwa nikisali nikiuliza Mungu mwelekeo gani baada ya miaka 17 ya mateso. Wengi mnajua ushuhuda wangu nilivyoteseka, nikapoteza akili, nikafanya surgery mbili, nikaparalyze pande moja, singetembea, singesimama. Baada ya Mungu ameniponya, baada ya miaka 17 ya mateso, nikaamua kumtumikia miaka 17. Hata ndugu zangu walikuwa wanaanza wengine, jamani, wewe usirudi kazini, ulikuwa na kazi kubwa kubwa upate mamilioni. Na kweli ningerudi kazini sasa ningekuwa tajiri sana. Na watu wengi hawakunielewa. Wengi waliona huyu jamaa anapoteza akili yake. Yaani jamani, kumpa Mungu akili yako ni kupoteza. Yaani tumemdharau Mungu kiasi gani? Many people saw like I was crazy. You can go back to work, you earn a lot of money. Bora tuwe ni Yesu Yesu. Ambaye jirani yako Yesu ndiye aliniumba. Tena yeye ndiye ameshikilia uhai wako. Watu wamekufa na corona, wewe bado uko hai, nani amekulinda? Sasa ukimpa muda ni kupoteza. Kweli nilipitia mengi, kusemwa, kutukanwa, lakini niliamua kuziba masikio nikasema Kristo nitakuishia. Na jambo la ajabu ni kwamba November last year nimemaliza miaka 17 tangu nijitoe kwa Mungu kumtumikia bila kwenda kuandikwa kazi. Sijawahi lala njaa, sijawahi kosa kulipa rent yangu, sijawahi lala njaa. Yeye ana provide kwa maana yeye ni Bwana. Sijawahi enda kuombaomba. Jamani, uliza jirani yako, si umewahi kuja kwako kuombaomba? Hebu pigie huyo Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo makofi. I have never lacked. Sina hela nyingi eti nitajivunia mimi. Unajua Paulo anasema kama kuna kitu cha kujivunia ni nani? Kristu. Tujivunie Kristo, anatosha. He's enough. Sasa jana nilikuwa na sherehe naambia last year November nilianza kupata maono nikana kwamba nitarudi sijui ni kazini ama sijui nifanyeje. Baadaye Mungu ananifunulia fanya kazi yangu kwa bidii na kazi yako kwa bidii. Na baadaye nashukuru Mungu ya kwamba nimeanza sasa consultancy ya business kama nilikuwa nafanya zamani. Nimeanza kitu kinaitwa business and data analytics consultancy. Mambo ya data. Watu wengi tuna generate data bila kujua. Watu wengi tuna data nyingi. Ukienda kwenye makampuni hata charismatic, ukienda kwenye mkutano hata hapa kuna kitabu pale, kuna majina, kuna namba, kuna nini. Uliza mwenzako mnazitumiaga aje? Hakuna. We don't use them. Ni kuchukua tu. Jenga si kwa store ziko mingi sana. How do we use the data? Makampuni ambayo yanatajirika kule nje wanatumia data kama una habari. Ndio maana ukipiga simu naambiwa hii simu yako utairecord ili wa collect nini? Data. Sasa nimeanza consultancy ya kuweza kusaidia watu kutumia data yao vizuri. Wale ambao mna madata mjui mtafanya nini, kama unataka kujua data ni hela, sasa nitafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye lugha ya statistics tunasema data is a crude oil. Data ni kama oil ambayo haijakuwa refined. Analytics, to analyze the data is a refinery. Ukiwa na data bila kuanalyze ni kama una crude oil haujairefine, huwezi ukaitumia, haina faida yoyote. Sasa data nyingi zinasaidia. Sasa Mungu amenifunulia na sasa hiyo ndio eneo ambalo naingia. Na nashukuru Mungu. Namshukuru sana. Baada ya miaka 17 ya kungoja ananielekeza upande huo. Wengine wanasema jamani, na miaka 17 ulipoteza. Mimi sijapoteza, nilimpa Mungu, nazidi kumpa Mungu. Sijapoteza. Sababu what matters is his time. What matters is his will, not my will. Hiyo ndio ina matter peke yake. Jamani, tujitoeni kwa Mungu bila kuhesabu hesabu, na Mungu kwa wakati wake ataturegeshea. Shida kubwa ambayo tuko nayo dunia leo ni kwamba tumeweka pesa kama number one. Ni kama pesa ndio number one. Ni kama hauna pesa hujabarikiwa. Nani alisema? Lazaro na tajiri mpumbavu, nani amebarikiwa? Lazaro na tajiri mpumbavu, nani amebarikiwa? Na hana pesa. Jina success ni jina ambalo linafaa tuwalielewe. Success haimaanishi pesa. Life ni wholesome. Life iko na maeneo mengi, lakini watu angalie eneo moja la pesa. Kuna wengi wana pesa hawana amani. Kweli si kweli? Jamani, tufungukeni akili. Kuwa ndani ya Kristo kupoteza. Hata uwe na hela kiasi gani, Magari kiasi gani, manyumba kiasi gani, bedroom 16, sijui utakuwa unalala leo hii, kesho ile ingine, sijui. Kama hauna Mungu, you are not successful. Sawa, mwishowe ni moto wa milele. Mungu asaidie tuweze kurudi kwenye njia yake kikamilifu. So kwangu mimi miaka 17 sikupoteza, na bado nitazidi kumpa Mungu wakati wangu. Nitafanya kazi yangu kwa bidii na ya Mungu kwa bidii basi. Jamani, je, unajua Noa? Noa wakati aliitwa na Mungu ajenge safina alikuwa na miaka mingapi? Zaidi ya miaka 500 ndio aliitwa na Mungu. Uliza mwenzako, naona unasema wewe ni mzee. It doesn't matter how long. Haijalishi muda gani. Muda wa Mungu ndio muda ufaao. That's what I'm trying to say. Muda wa Mungu ndio muda ufaao. Haijalishi muda gani. Noa aliitwa ajenge safina akiwa na zaidi ya miaka 500 ndio Mungu anamuita. Sara alipata mtoto akiwa na miaka mingapi? Halo?
90.
Sara alipata mtoto akiwa na miaka mingapi?
90.
Uliza mwenzako, na wewe muda wako unaona umeenda sana. Wengine mna amani kusema kama muda umeenda sana, lakini Bwana anasema haijalishi muda. It doesn't matter how long. Jana napata mtu mmoja ananiuliza, dada mmoja alikuwa anauliza, yeye alingojea apate mume kwa muda mrefu, hajapata mume. Na akaamua kwenda hospitalini mahali wako na wanaita data bank ya sperms ili afanyiwe artificial insemination, awekwe mbegu bila mwanaume. Sasa yule dada anauliza, mimi sijalala na mwanaume na nimeenda hospitali reputable, je, nimetenda dhambi? Anasema mimi niliona muda unaenda. Muda ni wa nani?
Wa Mungu.
Sasa hawa wanasema hospitali reputable wameweka data bank ya sperms, zilitoka wapi? Mbinguni.
Wa watu.
Na huwa zikitolewa kwanza, mwanadamu mwanaume kwanza usimwage, ndio zichukuliwe, ziangalie zile ziko na afya, zile ambazo unaona zina afya, hizo ziuawe, zitupwe, tayari kuna kifo pale, ndio hizi zingine ziwekwe. Sasa wewe unasema hujatenda dhambi kwa sababu umefanyiwa artificial jalala na mwanaume, lakini una promote hao hospitali wazidi kufanya dhambi. Umeshiriki ama hujashiriki? Kwa sababu aliona muda unaenda. Lakini Sara miaka 90 amepita menopause times 5. Shosho na bado kanabeba mimba. Haijalishi muda gani. It doesn't matter. It doesn't matter how long. Na tena nikauliza dada ambaye anataka kupata mtoto sana, nini muhimu? Sababu tunaangalia vitu vya kuonekana kuliko kile ambacho ni muhimu. Unaweza kupata mtoto na uende motoni, unaweza kosa mtoto na uende mbinguni. Huwa naambia watu ni heri uende mbinguni bila mke au mume au mtoto kuliko uende motoni na mtoto wako, mke wako, mume wako. Kuishi vizuri ndio inamata kuliko mambo mengine yote. Kama Mungu alimpangia apate mtoto, angeampa mtoto kwa wakati wa Mungu, sio wakati wa kujipangia. It doesn't matter how long. Hii msemo ya kwamba haijalishi muda ni msemo mzuri sana wa kupangia kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni safari ambayo hatujui mwisho wake. So tunafaa kujiandaa kila wakati kwenda mbinguni. Haijalishi maisha yako yamekuwaje. Maria Magdalena alikuwa ni kahaba mkubwa, alikuwa na mapepo mengi. Leo tunamuita nani? Mtakatifu Maria Magdalena. Ambia jirani yako, haijalishi jana ulifanya nini. Haijalishi, inategemea leo umeamua nini. Magdalena ni mtakatifu, angesema mimi ni mdhambi sana asiyesamehewa, angepoteza. Haijalishi muda gani umetenda dhambi, haijalishi muda gani umeua, umetoa mimba, unaweza amua leo ni siku ya kubadilika. Haijalishi watasema nini, inachojalisha Mungu atasema nini. Period. Paulo alikuwa ni muuaji. Paulo alikuwa anaua Kristo na amaliza, lakini akakutana na Bwana akabadilika. Haijalishi muda gani aliua Kristo, lakini maisha yake yamebadilika, amekuwa sio Saulo, sasa ni Paulo. Haijalishi wewe maisha yako yamekuwaje, Mungu anaweza akabadilisha kama utatambua ya kwamba Vinginevyo ni vya ziada tu. Muhimu ni kuwa ndani ya Kristo. That is the most important thing. That is the most important thing. Kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Ukipita kwenye maji mengi hautazama. Ukienda kwenye moto hautaunguzwa. Ukiwa kwenye shida ya corona uko na yeye. Jamani, ukifa na corona uende mbinguni kuna hasara. Shida ya leo ni kwamba wanadamu tumeweka matumaini kwa vitu na watu, sio kwa Mungu. Na ndio maana saa hizi na corona watu wengi wanapata depression, watu wengi wanakufa si kwa ajili ya corona, bali kwa sababu kazi imeanguka. Watu wengi wanakufa sababu maloni yamewalemea. Haya mambo yote, je, yanaondoa wokovu wako? Hayaondoi. The most important thing, mengine ni ya kupita hapa duniani. Sisi ni wa kupita, tuko duniani lakini si wa dunia hii. Haijalishi muda gani utateseka kama Lazaro. Hata kuteseka kama Lazaro, bora usikose mbingu, haujapoteza. Lakini hata ukifaulu kama nani uende motoni, tajiri mpumbavu, kuna faida gani? Ni faida gani upate ulimwengu wote alafu mwishowe wewe mwenyewe ujipoteze? Ni faida gani? Tumaini lako umeweka wapi? Kwa Mungu au kwa vitu? Kwa kazi au kwa Mungu? Kwa ugonjwa ambao unapitia au kwa Mungu? Ndio maana nasema huu ugonjwa wangu umekaa. Do you have an option? Ukilia ucomplain ndio umeondoka ugonjwa. Biashara nyingi zimeanguka, ukilia ucomplain ndio biashara yako itaamka. Walionung'unika Wanaisraeli walikufia jangwani. Wawili waliokuwa waaminifu, Yoshua na Kalebu, tumesoma, waliingia nchi ya asali na maziwa, na kila ahadi ambayo Bwana aliahidi alikamilisha. Akiahidi atatenda, mtumainie Bwana. Hajawahi danganya, hatawahi danganya. Muhimu ni kubaki ndani yake, haijalishi muda gani. Kila ahadi aliyowahidia alikamilisha. Kila ahadi, kila mmoja wetu hapa, wakati ulichukuliwa mimba ndani ya tumbo ya mama yako, anasema kabla hujachukuliwa mimba nalikujua. Anaambia Yeremia kwenye Yeremia 1:5, kabla ukiwa kwenye tumbo ya mama yako nikakuteua kuwa nani? Nabii kwa mataifa. Kila mmoja wetu hapa kuna kile kitu ambacho Mungu alikuteulia ukiwa tumboni. Kila mmoja wetu kuna baraka tele ambazo Mungu alikusudia ukiwa tumboni ya mama yako. Hizo baraka kuzifikia inategemea kubaki ndani yake. Haijalishi napitia nini. Niliugua miaka 17, nikaparalyze, surgery mbili, singetembea, singesimama, akili nikapoteza, singeweza kuongea sentence moja ya Kiingereza. General manager wakati mkubwa, wafanyikazi 1000 na waita wale manager wangu wanakaa na sahau nimwaitia nini, memory imeenda. Masomo yote yamepotea. Unarudi kwa Mungu, unaamua kuwa mwaminifu, anakurudishia akili. Sasa leo nasema naenda kutengeneza business card yangu sasa. Business and Data Analytics Consultant. Muje mnione sasa nitengeneze hela sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naandika hiyo, alafu nasema author aliyepoteza akili ameandika vitabu vile na anaandika vingine. Motivational speaker and a minister of the word of God. Au mataito yote Yesu amenipa jamani. Na hiyo ya mwisho ndio muhimu, minister of the word of God. Mengine yote ni ya kupita. So ndugu yangu, dada yangu, ninachosema leo ni kwamba haijalishi muda gani, haijalishi umefungiwa nyumba, ambia mwenzako hujafungiwa mbingu.
Haujafungiwa mbingu.
Haijalishi unapitia nini, it doesn't matter. 17 years watu wanangoja kunizika, Bwana anapanga mambo mengine makubwa. It doesn't matter. It doesn't matter how long. Tumwaminini Mungu, tuishini ndani yake, tumwishieni kwa uaminifu. Haijalishi wengine ni waaminifu au sio waaminifu, wewe kuwa mwaminifu pia. Shida yetu tunaangalia watu. Wajua, nashukuru Mungu nimekuwa kiongozi wa Charismatic miaka 10 na kuanzia parish, diocese, national. Nimeona mengi. Hiyo ni ya siku nyingine.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimeona mengi changanya, hata watu walio ndani ya Kristo bado dunia inatuvuta. Mungu atuhurumie, atusamehe, akuangaze wewe binafsi, ujue ya kwamba haukuitwa wawili, uliitwa peke yako. Na ujue haijalishi muda, whether una kazi ama hauna kazi, ya kwako iko. Whether una mume, una mke ama hauna, kwa kwako yuko. Kama Mungu alikupangia uoe, yuko na amepanda, na anajua siku na saa. Pengine anataka wewe ndio uwe Abrahamu wa pili, mpate mtoto mkiwa na 99 hapo, tuwe tunakuimba ni wewe tu. Tusimame. Kabla tumwabudu, hebu naomba ndani ya moyo wako uombe akusamehe, akusamehe mahali popote ambapo umekosea. Kwa maana tumewaza vya dunia. Kukosa kazi unaona kama umekosa maisha. Watu wanapata depression kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya magari, kwa ajili ya pesa. Na Mungu hajakuacha. Omba Mungu akusamehe. Kama ulikuwa kwenye hiyo ligi, omba Mungu akusamehe. Kwa ajili mambo hayajaenda sawa, omba Mungu akusamehe. Funga macho usiniangalie. Close your eyes, don't look at me, look at God. Talk to God. Talk to God. Omba Mungu, mimi najiombea nihurumie. Mimi sijakamilika bado namhitaji sana. Tuombe atuhurumie, maana tumechanganya. Hata kwenye wanakarama, kwenye Ukristo tunachanganya changanya. Tunaona kana kwamba kila mtu anafanya, mbona asifanye? Wewe si kila mtu. Wewe Mungu alikuumba wa ajabu mno, umuishie, ubaki ndani yake hata shida ikiwa unajua haijalishi muda, the Lord will come through for you at the appointed time. Pate wimbo mmoja wa kuabudu.
Ee Mungu Baba, tunakuabudu.
Tunakuabudu,
Mwabudu kwa roho na kweli.
Peke yako Baba, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Mungu wa Isaka Baba, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Peke yako Baba Muumba, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Wewe ndiwe Mungu wa ishara, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Wewe ni Muumba wetu, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Tunakuabudu.
Mwambie, mwambie, mwambie na mwabudu.
Tunakuabudu. Baba, tunakuabudu.
Tunakuabudu. Inua mikono yako mwabudu mfalme wa ajabu.
Baba, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu.
tunakuabudu, tunakuabudu,
Baba, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Wewe ndiwe Mungu wa Isaka, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Wewe ndiwe Mungu wa Ibrahimu, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Wewe ndiwe Muumba wa vyote, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Uliumba mbingu, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Baba, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu.
tunakuabudu, tunakuabudu,
Baba, tunakuabudu. Baba, tunanyenyekea.
tunakuabudu, tunanyenyekea, tunanyenyekea, tunanyenyekea,
Baba, tunanyenyekea. Baba, tunanyenyekea. Baba, tunakuinamia.
tunanyenyekea,
Baba, tunakuinamia.
tunakuinamia, tunakuinamia, tunakuinamia,
Baba, tunakuinamia. Baba, tunakuinamia.
tunakuinamia,
Tunakuabudu.
tunakuabudu,
Tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Baba, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Tunakuabudu.
Mwabudu kwa maneno yako mwenyewe. Praise God in your own words. Ulishandara baba baba. Mwabudu Mungu, mwambie Mungu, mwambie anavyostahili. Yeye ni mkuu sana, yeye ni Bwana mabwana. Hakuna mwingine aliye kama yeye. Ebeneza, mwanzo tena mwisho.
Yeye anaweza yote, amechinjwa sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Upendo mkubwa sana. Ni yeye peke yake anastahili kuabudiwa na kusifiwa. Hakuna mwingine dunia nzima, ni yeye peke yake. Amechinjwa sadaka kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Hiyo damu yake leo tunaililia itakase, ituoshe, ifungue minyororo yote, ikatekate kila ngome zote za adui shetani zivunjike, hazina mamlaka, na Mungu aachilie neema ya subira ndani mwetu. The grace of waiting upon the Lord. It doesn't matter how long. Haijalishi muda, jiombee neema ya subira ndani mwako, neema ya uvumilivu, haijalishi muda gani. Jiombee neema ya kubaki ndani ya Kristo no matter what. Haijalishi, anasema omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha na utafunguliwa. Unachoomba unapewa. Kama unaomba kweli, kumaanisha pokea. Anasema omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Jiombee neema ya kusubiri, kubaki ndani ya Kristo no matter what. Haijalishi muda gani, it doesn't matter how long. Mungu hajatuacha hata haikutuacha. Kristo Mfalme, jioni ya leo tunaomba neema ya kubaki ndani yako no matter what. Tunaomba neema ya kutokuangalia ulimwengu unasema nini, bali tunaangalia wewe unasema nini. Tunaomba neema ya kuangalia wewe peke yako kama our role model, wa kuigwa ni wewe Bwana. Wa kuigwa si vya dunia wala watu wa dunia, bali ni wewe peke yako Bwana. Ondoa mawazo yetu kujilinganisha na kidunia na watu wa dunia, bali tutazame wewe, tubadilike tufanane na wewe. Achilia neema ya kubadilika ndani, from inside. Achilia neema Bwana. Umesema tuombe chochote tukiamini Bwana utatupa. Release your grace God. Tunda hili liwe ndani mwetu lijae mpaka lifurike, wengine walionje kupitia sisi. Kristo Mfalme, tusiwahi tikiswa na chochote, wala si COVID, wala si kansa, wala si shida, wala si kazi, wala si biashara, bali tubaki ndani yako milele yote. Lazaro yuko mbinguni baada ya mateso. Tajiri mpumbavu bado ateketea. Tusiingie kwenye upumbavu wa dunia, bali tubaki ndani yako mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Amina. Pigia Yesu makofi. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.